Samia Suluhu Hassan, kuna mwanajeshi Mkenya alishikwa Tanzania ambaye anafanya kazi huko US, alishikwa na tear gas kwa gari. Samia, hiyo kitu wewe ndio ulipanga, si ati nini. Ulipanga hiyo kitu wewe mwenyewe, ulipanga wewe mwenyewe ndio uchanganye akili za watu wa Tanzania. Watu wa Tanzania, msichanganywe akili na Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan anawauzia uoga ati amejipanga, anaweza shika mtu yoyote anapanga maandamano. Wacha niwaambie watu wa Tanzania, Samia anawadanganya. Hakuna mwanajeshi alishikwa, yeye ndiye alipanga hizo vipindi. So mi nataka hivi, maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu, msichanganywe, lazima ifanyike, lazima ifanyike. Na hiyo siku nchini Tanzania hatutaki yani mpango yoyote ya serikali inaendelea. So wananchi, hiyo siku ndio mtawale kabisa nchini Tanzania. Hakuna shughuli itakuwa inaendelea nchini Tanzania. Fungeni kila barabara kutoka kwa boda zote, mipaka zote za kila nchi. Fungeni barabara zote jijini Tanzania, hizo zote ziko jiji, ikuwe Dodoma, ikuwe Arusha, ikuwe Dar es Salaam, ikuwe Mbeya, ikuwe wapi, fungeni hizo barabara zote. Hatutaki kuona chochote kinaendelea Tanzania. Mama Samia asiwadanganye na asiwachanganye akili zenu. Huyo jamaa sio mwanajeshi, unadanganywa kabisa. So maandamano ya tarehe 9 bado iko. Asanteni sana watu wa Tanzania. Mimi naitwa William JAHOME.